Ni mwaka 2011 Dwayne Johnson ama The Rock alijiunga kwenye mwendelezo wa filamu za Fast and Furious ambayo tayari ilikuwa imekwisha kuanza tangu mwaka 2001. Mwigizaji huyo alijoin the team kwa mwaka huo kwenye Fast and Furious 5 na kisha akahusu kwenye Fast and Furious 6 and 7 pia. Mwigizaji huyo alijoin the team kwa mwaka huo kwenye Fast and Furious 5 kisha akahusu kwenye Fast and Furious 6, 7 mpaka 8 pia. Mwaka 2016 zilianza kuvuma kwa taarifa kwamba The Rock na Vin Diesel hawapo sawa kimaslahi kuhusiana na mwendelezo wa kazi hii ambayo walikuwa wakifanya kwa pamoja kutokana na jabs ambazo alianza kuzirusha. Inadaiwa kuwa The Rock kuna vitu ambavyo havikumpendeza mpaka kufikia hatua ya kutumia ukurasa wake wa Instagram kuandika maneno ambayo yalidaiwa kumlenga mwigizaji mwenzake Vin Diesel. Aliandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram mwaka 2016: kuna waigizaji wa kiume ambao wao wanajifanya wanajua kila kitu kuliko wenzao, tena wanajiona wao ni professional zaidi, yani sisi tunaonekana ni wadogo kama vifaranga. Kisha akatukana na kuendelea. Ukitizama movie hii mwezi April, akimaanisha mwaka 2017, juu ya ujio wa filamu ya Fast and Furious 8, utaona kuna baadhi ya scenes ni kama sijaigiza vile ambavyo nilitakiwa kufanya. Sawa, nyie mko sahihi. Kwenye posti nyingine akaja kusema hivi: kwangu mimi ugomvi ni kitu ambacho nakipenda sana, kama kitatafutiwa njia sahihi ya kuwekana sawa. Nililelewa kwenye mazingira ya matatizo ya ugomvi kama hivi na nakaribisha hili pia. Napenda familia ya mtu yoyote ile. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2016 na hii ni post ambayo aliweka na kuifuta pia. Kisha mara baada ya Fast and Furious 8 kumalizika kufanyika, Vin Diesel akaja kuandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram uliodaiwa kumlenga The Rock kwamba anaenjoy kukutana na familia yake mara baada ya kufanya kazi back to back na kuwa watu wampe muda tu atakuja kueleza kila kitu. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2016 na mwaka 2017 waliattend kwa pamoja Vin Diesel na The Rock walipokuwa wakifanya premiering ya Fast and Furious 8, na hapo kwenye mahojiano wote wakasema kwamba wao ni familia, na Vin Diesel akasema Dwayne ni kaka yake, na hawakuishia tu kufanya kazi kwenye Fast and Furious 7, alimwomba pia house kwenye Fast and Furious 8, na Dwayne pia akasema kwamba yupo tayari kushirikiana naye bega kwa bega, na kweli Fast and Furious 8 ilikuwa ni ya mwisho kumwona The Rock akihusu na ukaribu wa wawili hawa au kuonekana tena. Baadaye ilikuja kudaiwa kwamba Fast and Furious 9 ilitoka kutoka mapema zaidi mwaka 2019, lakini ilishindikana kutokana na The Rock kutokutoa ushirikiano kwenye sehemu ambayo alitoka kuhusu kama mhusika, na hii ilithibitishwa na Tyrese Gibson, mwigizaji mwenzake ambaye alirusha jabs hizo direct kwamba ilichelewa kufanyika kutokana na jamaa kupiga chenga, lakini Vin Diesel akaja kushusha comment na kumwambia hakuna mtu anapaswa kulaumiwa kwenye kazi yao. Ilipotoka Fast and Furious 9 mwaka huu na kweli The Rock kutokutokea, huku John Cena akiwa amepewa husika kama replacement. Kwenye mahojiano na The Hollywood, The Rock alithibitisha kuwa sio tu Fast and Furious 9 lakini pia hatotokea kwenye mwendelezo wa filamu hizo kama ya 10 na 11, na kwamba anawatakia heri wote ambao wanahusika kwenye filamu hiyo. Sasa Vin Diesel amethibitisha kwamba mwaka 2023 itatoka rasmi Fast and Furious 10 na hii ndio itakuwa ya mwisho, na pia amemwomba sana Dwayne Johnson ama The Rock atokee kwenye movie hii ya mwisho. Siku ya jana kwenye ukurasa wa Instagram wa Vin Diesel aliweka picha hii ikimuonyesha ikiwa yeye pamoja na The Rock na kisha kuandika hivi: mdogo wangu Dwayne, muda umefika, dunia iliyokuwa ikisubiri kuiona Fast and Furious 10 ya mwisho. Kama unavyojua watoto wangu wanakuita wewe mjomba wa hapo nyumbani. Hakuna siku ambayo iliwahi kupita bila kutuma hata salamu za heri, lakini muda umefika sasa. Niliwahi kukuambia miaka kadhaa iliyopita kuwa naenda kutimiza ahadi yangu kwa marehemu Pablo, akimaanisha Paul Walker, kuwa itafika muda tutaimaliza Fast and Furious kwa mwisho mzuri, yani hii ya 10. Nazungumza hili kwa upendo wote, lakini lazima utokee, usiache. Una nafasi kubwa sana katika movie hii. Hakuna mwingine ambaye anaweza kucheza uhusika wako, naamini utatokea kwa ajili ya kumaliza jukumu hili. Hii ni barua ya wazi kutokea kwa Vin Diesel kwenda kwa The Rock, na pia posti hii mpaka sasa ina masaa 12, lakini tayari imekwisha kufikisha likes milioni 1, huku mashabiki kwenye comment wakimwomba The Rock aweze kutokea kwenye Fast and Furious 10 ambayo itatoka mwaka 2023. Hii hapa ni SNS Manager Man.